Kocha msaidizi wa Young Africans na mzungumzia Noel Mwandila amethibitisha kwamba wameshusha mashine nyingine tena tano ambazo rasmi sasa zitakuwepo kwenye kikosi cha Young Africans baada ya muda kidogo ambao ulikuwa umepita kutokuwepo kwenye kikosi hicho cha Young Africans. Mashine hizo ni zipi? Karibu sana, ingia kwenye orodha watu wengine ambao watafanikiwa pia kuweza kupata taarifa hizi na ripoti mbalimbali popote pale ambapo utakuwepo. Kwa rahisi zaidi, jiunge kwa kusubscribe. Baada ya hapo utakuwa miongoni mwa watu ambao watafikiwa na ripoti zetu popote pale ambapo utakuwepo. Young Africans, kikosi pekee ama timu pekee ya wananchi ambayo inawakilisha taifa letu la Tanzania kwenye michuano ya kimataifa, anazungumzia kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, baada ya baadhi ya timu kutoka hapa nyumbani ambazo zilikuwa zikishiriki kwenye michuano hiyo ikiwemo Azam Football Club kutolewa kwenye mashindano, lakini pia timu ya KMC ambayo pia ilishindwa kufanya vizuri kwenye mashindano hayo ya shirikisho. Simba Sports Club pamoja na Young Africans zenyewe zilikuwa zikishiriki CAF Champions League, lakini kati yao Young Africans ndio pekee ambayo ilifanikiwa angalau kuweza kusogea mpaka raundi ya kwanza, na ndipo ambapo ilitolewa na kuweza kupata bahati ya kuweza kuangukia kwenye kombe la shirikisho, na ndipo sasa inaenda kucheza mchezo ambao tayari ushakwisha kutajwa tarehe ambayo watacheza. Sasa Yanga imeanza kushusha pressure baada ya wachezaji wake watano kuweza kurejea kazini tayari kuweza kujiandaa na mchezo dhidi ya Pyramids Football Club kwenye mechi ya mtoano ya kuweza kusaka nafasi ya kufuzu katika hatua ya makundi kombe la shirikisho Afrika. Yanga ambayo katika mazoezi na waliweza kuwaalika pia Friends Rangers kama sehemu ya kuweza kujipima nguvu na kushinda kwa mabao 3-4, huku David Molinga Falcao ambaye alifumania nyavu mara mbili na mengine yalifungwa na nahodha wao Papi Kabamba Shishimbi na Maybin Kalengo, mshambuliaji ambaye aliweza kuipatia pia goli Young Africans kwenye ushindi huo. Wakati Yanga ikiwa katika mchezo huo, huku nje ya uwanja kulikuwa na mashine nyingine tano ambazo zilikuwa zikifanya mazoezi mepesi. Mashine hizo ni pamoja na mabeki Lamine Moro, Paul Godfrey amzungumzia Paul Boxer, lakini pia alikuwepo Mrisho Halfan Ngasa, Anko Patrick Siboma na Papi pamoja na Sadney Orkob ambao walikuwa majeruhi na sasa wameanza kurejea wakianza na mazoezi mepesi ya viungo. Wachezaji hao kati yao 12 ambao walikuwa katika orodha ya wachezaji ambao walikuwa ni wagonjwa na kuwapa wakati mgumu mabosi wa Jangwani ambao akili zao walizielekeza kwenye mechi dhidi ya Pyramids kwa sasa hivi. Amezungumza kocha msaidizi namzungumzia Noel Mwandila kutoka kwenye kikosi cha Yanga na kusema kwamba hatua imeshusha presha ya benchi la ufundi na wanasubiri wachezaji hao kuwa fiti ama kuwa kamili kabisa na kwa ajili ya kuweza kuwakabili Waarabu hao. Young Africans ilikumbwa na baadhi ya wachezaji wake ambao walikuwa ni majeruhi kwenye baadhi ya michezo. Pia tuliweza kuona tulishuhudia wengine wakiumia kwenye michezo mbalimbali ambayo timu hiyo ilikuwa ikicheza, lakini sasa rasmi wameanza kurejea baada ya Mapinduzi Balama kuweza kurejea, lakini pia Issa Bigirimana ambao na wenyewe wamesharejea. Wameongezeka wengine watano kwenye orodha ya wachezaji ambao hawakuwepo kwenye kikosi cha Young Africans na sasa watashuhudiwa na imethibitishwa na kocha msaidizi kabisa kwamba wachezaji hao wako fit na wanaendelea na mazoezi kwa ajili ya kuweza kujiandaa vyema na mchezo huo wa kimataifa. Kwa hiyo tegemeo lipo na tunategemea ama tunatarajia kuiona Young Africans ikifanya vizuri kwenye michuano hiyo ya kimataifa na kututoa kimasomaso wa Tanzania, wakizingatia ndio timu pekee ambayo inawakilisha taifa kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Dua zetu tunazielekeza pia kwao na tunawatakia kila Lenye heri Young Africans, mabingwa wa kihistoria timu ya wananchi. Wao wanasema kwamba watakuja kuwaburuza Waarabu pale katika uwanja wa CCM Kirumba. Maoni yako ni yapi? Andike alafu nitayapitia na nitayafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Kwa miongoni mwa watu wengine ambao watafanikiwa kuweza kupata taarifa hizi na ripoti mbalimbali kwa urahisi zaidi, jiunge kwa kusubscribe. Baada ya hapo, weza kumkaribisha rafiki yako na mtu mwingine wa karibu, mkaweza kushare hizi zote na mkawa mnafahamu kila ambacho kinaendelea. Asante kwa kuiamini na kuendelea kuifuatilia Voice Kitaa TV. Wakati mwema.